Wanaharakati TV.
Yeah, ni sio gambo tu, kuna watu wengi ambao watakuja hapa. Actually huu sio wa kwanza, tushakuja na King Kanja, tushakuja King Kanja kama unakumbuka, na wapo wengi pia wanakuja. Next nafikiria kuja Bobby Valentino atakuja, so many other artists watakuja hapa. Yeah.
Je, una mpango wa kufanya labda launching party ya hii nyimbo?
Yeah. Hii ngoma ndo leo hii ni cause of the press release. After press release kutakuwa kuna vitu vingi, kutakuwa na TikTok challenge ambayo kuna watu watapata pesa, kutakuwa kuna appearance kadhaa kwenye clubs na sehemu nyingine nyingine za
Tonight, everybody should come to Dream City Lounge. We're gonna celebrate over there.
Yeah.
Yeah, I'll pull up.
Yeah. Dream City Lounge ikitokea leo tutakuwa tuna celebrate hii ngoma kwa sababu I'm pretty sure italia kila club kuanzia usiku wa leo. So tutaanzia Dream City Lounge and we take it from there.
Young Dee, ufanyaji wa lebo yako kazi ya Dream City pamoja na Black Mob Ghana uko vipi? Kuna watu wanaweza kadhani labda Young Dee tena afanye kazi na Dream City.
Dream City ni kampuni yangu mimi mwenyewe ambayo yani there's no way unaweza yani kitu changu ambacho nimekianzisha na sio tu kwa sababu ya mziki. Dream City inafanya kazi nyingi zaidi ya mziki kama nilivyosema, tuna agency ambayo inafanya matangazo na vitu kama hivyo. Tuna Dream City Lounge ambayo ni sehemu ya kionjo chetu cha kuchill. So hainizuii mimi kufanya kazi nyingine kwa sababu mimi kama Young Dee, Young Dee ni bidhaa nyingine ambayo inajitegemea, lakini David ndio mwenye Dream City. So Young Dee ana mikataba, yuko huru kufanya kazi mtu yeyote ambaye anaamini kwenye talent ya mziki wa Young Dee kama Young Dee, lakini kama David ndio pale ambapo kuna mambo haya ya ki CEO na kuwa kama hivi, umeona kama hivi nini.
Bwana Young Dee, kuna ile swala ambalo uliulizwa kuhusiana na Dogo Janja kwamba kukwambia unatembea kama mfu. Una lolote la kuzungumzia kuhusiana na neno hili?
Nitamwambia nini mimi Marioo bana wewe?
Kwa nini Marioo? Mbona umesema Marioo?
Ah, bwana, mbona kama hii interview sio simple. Usiharibu interview ukaingiza vitu vingine vya watu ambao hata hawawezi kupitia mziki wao wakafanya vitu kama hivi mpaka mwanamke aonge. Bwana, angalia vitu kama hivi. Hii ni mziki, si unaelewa? So sio simple unajua. Maisha.
Everybody, anybody that want to reach out, I'm open mind. As I said, I'm in town. I'm in town to work, and so far I've done with Young Dee, Janako, and any other person that would want to work with me. And as I said, the song is out 3 p.m. There's going to be a challenge for the TikTokers, so go online, go dance to the song, and there's going to be cash prizes for those that can be creative with it. As the song is about how easy not life is, so they can showcase that in the challenge so that everybody could enjoy the song and also make some money on the side. Yeah, and to the girls, nakupenda.
Wanaharakati TV.